Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 3 tutaenda all the way mpaka ule mstari wa 10. Tunasemaje? Aha. Sawa. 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 Aha. Mstari wa 5 anasemaje? Ehe. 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 Aha. Baadaye. Ehe. Mstari wa 8 natamani unishike na usome kwa nguvu, anasemaje? Na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Naomba unishike hapo mstari wa 8 tusome tena, anasemaje? Na mwisho wa watu wote ehe alinitokea mimi, ehe, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Mstari unaofuata anasemaje? Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, ehe, kwa sababu niliudhi kanisa la Mungu. Mstari unaofuata anasemaje? Lakini kwa neema ya Mungu ehe, nimekuwa hivi nilivyo, ehe, na neema yake iliyo kwangu ehe, ilikuwa si bure, ehe, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, ehe, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami. Alright, sawa. Ninaendelea kufundisha sehemu ya mwisho ya somo ambalo tumekuwa tukitembea nalo kwa mwezi mzima, agano la neema na kutofautishwa. Na tukaenda mbali zaidi, tukaanza kuangalia viwango vya neema. Tukasema kiwango cha kwanza kabisa cha neema, tukasema neema ya kwanza ambayo inaanza kumtofautisha mtu, dimension inayoanza kumfanya mtu akawa mtu wa tofauti, ni kitu kinaitwa neema iokoayo. Lakini kitu ya pili tukasema baada ya neema iokoayo kuna kitu kinaitwa neema ifundishayo. Kwa tukasema baada ya neema iokoayo, kitu cha pili cha muhimu huwa ni neema ifundishayo. Hii neema ifundishayo inapokuja sasa, Biblia inasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Alafu anaendelea pale anasema nayo yatufundisha kukataa ubaya. Lakini tukakaa kwenye neno hilo tukasema nayo yafanyaje? Yatufundisha. Tukasema neema nayo yatufundisha. Watu wakasema kuna kiwango cha neema ambacho neema ya Mungu inatufundisha. Inatufundisha kukataa ubaya, inatufundisha kuenenda, inatufundisha kuwa watu wa aina fulani. Kwa hiyo tukakaa kwenye neema ifundishayo. Na kiwango cha tatu tukasema kuna kitu kinaitwa neema itoshelezayo. Na kwenye neema itoshelezayo, Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7 na wa 9 kwa haraka tukaongea kidogo pale, tukasema hii ni aina ya neema ambayo Mungu anaiachilia kwa mtu, ambayo inakuja kumtosheleza, japokuwa mtu anakuwa hajajaa kwenye mambo yote ama hana vyote anavyovihitaji, lakini anaishi ndani ya utoshelevu. Na nikasema Jumapili iliyopita ya kwamba kiwango hichi cha neema ni cha muhimu sana, kwa sababu tunaishi kwenye dunia ya watu ambao hawatosheki. Anaandika mahali anasema utaua na kufanyaje na kuridhika ni kitu cha faa sana. Maana yake tukasema kuna kiwango cha neema ambacho Mungu akikupa, hata wakati unaendelea kujitafuta, unaendelea kufanya yale mambo ambayo unadhani bado unaelekea kwenye ndoto kubwa ya maisha yako, lakini bado Bwana anakupa kutosheka, na kule kutosheka ndio kuna kufanya kuwa mtu wa shukurani. Kama aliyetosheka yupo angesema amen hapa ndani katika jina la Yesu. Na kiwango cha mwisho cha neema ambacho nataka kukifundisha leo ni hii neema ambayo tumeisoma inayoitwa neema iwezeshayo. Kwenye maandiko ambayo tumeyasoma ni hii aina ya neema ambayo inaitwa neema iwezeshayo. Kumbuka kwenye tafsiri za neema wakati tunaongea tulikuwa tuna yale mambo matatu. Neema ni nguvu nyuma ya nini? Nyuma ya nguvu. Jambo la pili, neema ni kufanyaje? Ni kutengenezewa mazingira. Tukasema lakini neema, jambo la tatu ni kufanyaje? Neema ni kutofautishwa Na kuepushwa na kustahilishwa. Haya mambo matatu kasema ndio tafsiri za neema. Sasa kwenye kitu hichi neema iwezeshayo, tukirudi kwenye yale maandiko tunaona ni Mtume Paulo anafika mahali ambapo anaanza kutetea utume wake. Sasa utaona ukisoma vizuri Biblia, especially kitabu cha Matendo ya Mitume, utakuja kugundua Paulo ndio mmoja kati ya mitume ambao Yesu Kristo amefanya nao kazi, amewatumia, lakini yeye hakuwamo miongoni mwa wale 12 ambayo Yesu alitembea nao. Hakuwemo kwenye miongoni mwa wale watu 12 ambao Yesu alitembea nao. Yeye hakuwemo. Yeye alikuwa ni mtu ambaye wakati kimsingi Yesu yuko pamoja na wanafunzi wake, Paulo alikuwa mahali pengine amejipindia, anafanya vitu vyake vingine kabisa, mpaka Yesu anakuja, anakufa, anafufuka, anaondoka. Bado Paulo hakuwepo kwenye lile kundi. Sasa lakini ukisoma vizuri Biblia utakuja kugundua Paulo alipokuja kugeuzwa na kufanya kuwa mtu mpya, alifanya kazi kwa neema kubwa na matokeo makubwa. Na matter of fact tunasema karibia nusu ya Agano Jipya lote limeandikwa na mtu mmoja ambaye hakuwepo kwenye equation wakati Yesu anatembea na wanafunzi wake. The good news is, sio lazima uzaliwe kwenye familia ya aina fulani ili uwe kitu fulani. Yaani sio lazima uwe umeokoka miaka ya 60 ili uwe na neema. Unaweza ukaokoka leo jioni, lakini kuna neema ikikuangukia ukatembea kwa mwendo ambao watu waliokutangulia hawakuwahi kutembea. Watu wa Mungu, kwenye mambo ya kiroho sio ishu ya nani alianza, ni ishu ya nani ana shauku, na ile shauku inazaa neema katika jina la Yesu. Kwa hiyo Paulo hakuwepo huko kote na historia yake haikuwa nzuri, lakini wakati alipogeuzwa zili yake na passion yake, unaona sasa anafika sasa kwenye hii Wakorinto wa kwanza sura ya 15, anaanza kuonyesha jinsi ambavyo yeye hakustahili kukipata hicho anachokipata. Anaanza kuelezea jinsi ambavyo, kwa sababu inawezekana kuna watu walikuwa wana trace. Unajua mtu akifanya vizuri watu wana trace background yake, huyu mtu ametokea wapi, ana historia gani, ana umri gani kwenye ofisi hii, ana umri gani kwenye kanisa hili, anafanya kitu gani. Hiyo ni namna ya kibinadamu, na ni vizuri kuwa na historia katika jina la Yesu. Sisemi vibaya kuwa na historia, lakini natamani uelewe ya kwamba Mungu akiamua kutumia watu kwa neema yake, huwa Mungu, historia sio kitu kinachomata kwa wanadamu. Hiyo historia ni nzuri, utaiweka kwenye CV yako kwamba niliwahi kupita hapa nikafanya kitu hivi. Mungu akiamua kutumia mtu, anaweza tumia mtu ambaye hana historia yoyote. Hujawahi kuona kuna watu Mungu anawainua kwenye nafasi mbalimbali, alafu swali la kwanza mnalojiuliza, huyu katokea wapi? Tafsiri ya hicho kitu ya huyu katokea wapi, maana yake amepita kinyume na mifumo ya kawaida. Na kama amepita kinyume na mifumo ya kawaida, maana yake huyu mtu kuna nguvu nyuma ya nguvu yake. Kwa hiyo inawezekana wakati Paulo anaongea mambo mengi, anafika mahali inawezekana si Biblia haijaandika, lakini mpaka anaandika hichi kitu inawezekana watu walianza kumuuliza, hivi wewe vipi ulipokuwa na Yesu ulikuwa unafanyaje? Alafu anajua kujigundua kwenye equation ya kuwepo na Yesu hakuwepo. Kwamba hivi Yesu pale alipopanda mlimani wakati amebadilika na wale wakamtokea wakasema tujenge kibanda, wakati sura yake hivi ilikuwaje? Inawezekana akawa hana hayo majibu, ikabidi sasa aandike kwamba makamanda, sikizeni niwaambie, mimi kipindi kile kwanza hata sikuwepo. Alianzaga na kina Petro na kina wale 12 baadaye, maana ukisoma vizuri anaanza kuanzia mstari wa 5 pale, anaanza kueleza kuanzia Yesu alipokuwa na wale 12 akamtokea Kefa. Huyu Kefa hapa ni Petro, tena na wale 12. Mstari unaofuata anaelezea tena, anasema baada ya hao aliwatokea ndugu zaidi ya 500. Yeye bado hayupo hapo kwenye 12, hayupo kwa Kefa, hayupo kwa 500, hayupo. Na katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Yaani wakina Stefano anawaambia walikuwepo, wamelala. Anaenda mbele, mstari unaofuata anasema na baadaye akamtokea Yakobo, mwamba hayupo, na baadaye mitume wote, yeye hayupo. Ninakutia moyo kwa jina la Yesu, haujachelewa.
Matter of fact, Mungu mambo yake yeye huwaga hawai wala hachelewi, ila anajibu kwa wakati wake. Na ndio maana hata siku unapookoka anasema saa iliyokubalika ni sasa na siku ya wokovu ni leo. Kwa hiyo kuna mtu akikwambia umechelewa, mwambie akupe tarehe yake, akupe tarehe ya mbinguni ambayo yeye Mungu amemwambia huyu amechelewa. Kwa sababu tarehe ya mbinguni nilishakwambia hapa, miaka 1000 ni sawa na siku moja, na siku moja ni sawa na miaka 1000. Elezea nani kachelewa, nani kawai. Ndio maana Mungu anapoanza kuongea kwa habari ya majira anasema, Bwana mimi kwanza sichelewi wala siwahi, ila kwa wakati wangu ndio huwa najibu. Ninakuombea hautamisi wakati wa Bwana kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaona mpaka hapa ameenda kwa mitume wote hawapo. Anaenda mstari unaofuata anasemaje? Anasema baada ya kutokea, mstari wa 8, baada ya hao mitume wote kuondoka, kuna kitu anakiandika kwenye mstari wa 8 pale. Anasema na mwisho wa watu wote. Maana yake Paulo anakiri ya kwamba yani kama kuna mtu ambaye ilikuwa ni kama ajali ni mimi, na mwisho wa watu wote akanitokea mimi. Alafu anaenda mbali zaidi anasema ni kama mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Tunachoona kitu ambacho Paulo pamoja na kumuona ni mkorofi, lakini nikisoma andiko hili Paulo alikuwa ana moyo wa unyenyekevu isipo kawaida, kwa sababu wakati anaandika hapa tayari Paulo ameshafanya mambo makubwa na ya ajabu ambayo pengine wakati watu wanamuoji angeweza kusema kama mnielewe mimi, angalieni kazi zangu, na ingekuwa ni sawa. Lakini anafika wakati pamoja na kazi kubwa aliyofanya anaeleza, anasema yani alinitokea mimi kama mtu aliyezaliwa. Yani maana yake Paulo anachosema kuna wengine tumeokoka kama tu ajali. Yani anachokisema hapa ilikuwa tu ni neema. Maana kama kwa watu 12 sikuwepo, kama kwa Kefa sikuwepo, kama kwa 500 sikuwepo, kama kwa Yakobo sikuwepo, kama kwa mitume wengine wote sikuwepo, alafu Mungu akanitafuta akanitokea mimi, lazima kuna kitu alikiona cha kipekee ambacho hata mimi sikijui, na hicho kitu ndio tunakiita neema katika jina la Yesu. Mimi sijui unahitaji neema ya kutolewa na Bwana kwenye nini, lakini jambo moja ninakwambia, hata kama unaonekana you are out of the system, bado Mungu anayo last option kwa ajili yako katika jina la Yesu. Hata kama hauna historia na chochote unachokifanya, Yesu aliyemtokea Paulo ndio huyo aliyenitokea na mimi, atakutokea na wewe katika jina. Maana yake anajaribu kuelezea kwamba yani namna yote ilishindikana, alafu kwa namna isiyoweza kuelezeka. Marofati, unakumbuka story ya Paulo wakati Yesu anamtokea, alikuwa anaenda kuua, Yesu akampiga pini. Yani Paulo wokovu wake haukuwa kutaka, na ikibidi ndugu zako waokoke hivyo kwa jina la Yesu. Aha. Maana ndio injili aliyopigwa Paulo. Paulo kuokoka alisema Bwana Yesu naja kwako, mimi ni mwenye haikuwa hivyo. Paulo yuko njiani anaenda kuua, alafu Yesu akatokea ghafla, akampiga kwanza na kitu kama mwanga kikampiga kwenye macho, alafu akaanguka. Alipoanguka haoni, akasikia Sauli, Sauli mara mbili, mbona unaniuzi? Anauliza we ni nani? Yesu akamwambia mimi ni Yesu unayeniuzi. Kwa hiyo kumbe anayekuuzi wewe mwanangu anauzi Yesu. Kwa sababu Paulo alikuwa analitesa kanisa la nani? La Mungu. Na walipokuwa wanalia wanaomba, kumbe wakati anadhani analitesa kanisa, kumbe anatesa Yesu. Yesu akaja akampiga na kitu kizito. Paulo akakaa kuwa kipofu, akaambiwa nenda kwa mtu fulani atakuelekeza kufanya kukufa. Yani kwa hiyo maana yake Paulo yani hakuwa na option ya kukataa ama kukubali. Maana yake ili macho yaone ilibidi akubali. Sasa wale ndugu zako watata, kuna wakati unawaombea maombi ya nani? Ya Paulo. Kwamba Baba, kama ulivyofanya kwa Paulo, kutana naye. Mpige nini? Upofu, mpige kitu fulani. Aha. Alafu yale magamba wewe ndio utakuja kumtoa. Na ndio maana kuna wakati mwingine ukiona unaombea ndugu zako waokoke, alafu hawaokoki, ila unaona mtu amepunguzwa kazini, usije ukasema naanza kumwombea. Inawezekana wakati unaona kuna vitu vilikuwa vimenyoka, vimeanza kama kushuka, usije tena kwa Baba naomba kwa ajili ya ndugu zangu. Muulize Mungu, hii unahusika au husiki? Inawezekana kwa namna hiyo ndio Mungu anaweka usikivu wake. We unafika hapa, Baba fanya mpenyo. Kuna wakati ukijua ni ya Mungu, ukifika madhabahuni sema Baba nakushukuru kwa Mwamba yule anavyomjua kaza katika jina la Yesu. Akiokoka achilia. Na kama kuna ndugu yako inabidi apigwe staili ya Sauli kwa jina la Yesu, imtokee tu, kwa sababu at the end of the day si tunataka roho yake. Roho yake ikishakuja hapa, si nini tunamwekea mkono, magamba yanatoka, macho yanaona, kazi yake inamrudia, amejiunga kwenye familia. Kitu ninachojua atatushukuru baadaye. Kwa hiyo unaona Paulo sasa anafika mahali ambapo anaelezea jinsi ambavyo yeye amepatikana kama kwenye dakika tu, kwenye mchezo tunasema hilo ni goli limepatikana dakika za nyongeza. Yaani maana yake sasa hiyo ndiyo neema inafanyaga kazi. Na ndiyo sababu mimi nasema sasa kuna kitu ambacho natamani tukiangalia. Asante Roho Mtakatifu. Sasa ni kitu gani ambacho kinamfanya mtu kama Paulo anapatikana dakika za majeruhi? Kuna kitu ukisoma kwenye haya maandiko ambayo ninakiona, ninachojifunza, ambacho ndio hatua kubwa ya kwanza ili mtu akolifai kutembea katika neema, ni kitu kinaitwa unyenyekevu, ambayo ukisoma Yakobo 4:6 pale anaandika, anasema lakini yeye hutupatia neema zaidi, Yakobo 4 mstari wa 6 pale, ili mtu awe na uwezo sasa akolifai, kwa sababu neema ni bure, lakini kiukweli ina condition fulani, inawapata watu wa aina fulani, na ndio maana neema iokoayo wanadamu imefunuliwa kwa watu wote, lakini ukweli ni kwamba sio wote wameokoka. Manake kama sio wote wameokoka, kuna kigezo fulani then Mungu anakiangalia. Sasa kigezo cha kwanza ili mtu atembee kwenye hivi viwango vya neema kinaitwa unyenyekevu. Anasema lakini hutujalia sisi neema iliyofanyaje? Iliyozidi. Hebu mtu mmoja sema neema iliyozidi. Kwa hiyo kumbe kuna neema na neema iliyozidi. Maana yake neema hii ni neema, ni neema ya mvua na jua kwa wema na wabaya, lakini neema iliyozidi ni ya watu fulani ambao watu kigezo chao cha kwanza lazima na mtu wa Mungu, unyenyekevu sio kubana mikono hivi. Kuna watu ni wapole ila sio wanyenyekevu. Kuna watu wanatembea hivi, kimuita anapiga magoti hivi, ila ndani kasimama, tena kasimama juu ya kichwa chako. Sasa unyenyekevu ni hali ya ndani sana ambayo wakati mwingine ni ngumu kuitafsiri kwa muonekano. Mara nyingi wanyenyekevu tunawatafsiri wenye viburi, na wenye viburi tunawatafsiri wenye. Tena ukutane na mtu ambaye anaongea kama Pastor Fred. Sema yule unajua anaongea sasa mimi kuongea kwangu hiyo ndio Mungu alivyoniumba. Yaani haihusiani na swala la unyenyekevu au kutokuwa mnyenyekevu. Hiyo ni kitu cha ndani sana. Anasema lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu wafanyaje? Huwapinga wajikuzao, bali huwapa nini? Neema wanyenyekevu. Mstari wa 7 anasema kitu gani pale? Kama anaendelea kusema hivyo, anasema basi mtiini Mungu, pigeni shetani naye atawakimbia. Nirudishe mstari wa 6. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe sifa ya kwanza ambayo inamfanya mtu apokee hichi kiwango cha neema iliyozidi. Kwa hiyo kuna neema inakujaga ama ni mnyenyekevu ama sio mnyenyekevu, hiyo ipo tu. Nilikufundisha kwenye ile neema ya jumla ile. Hiyo ipo tu, yani Mungu kwa huruma yake kwa sababu anatuvumilia na anatuwazia mema kesho. Kwa hiyo anajua hata katikati ya kiburi chake, katikati ya uchawi wake, katikati ya mambo yake, bado nikileta mvua ili ya survive nitamnyeshea na yeye, nikileta jua litamwakia na yeye. Lakini sasa ili kufika kwenye kiwango hichi cha neema iliyozidi ni lazima mtu awe mnyenyekevu. Na ni kitu gani kinatuonyesha Paulo mnyenyekevu? Pamoja na kazi kubwa aliyoifanya, bado Paulo anafika mahali anasema mimi nimezaliwa kama mtu ambaye sio wa majira yake. Kwangu mimi andiko hilo limenifungua macho kujua moyo wa Paulo ndani ulikuwa una shukurani kwa Mungu. Na ukitaka ukienda vizuri, nirudishe kwenye maandiko yangu kule. Ukienda vizuri utakuja kugundua ya kwamba hicho kitu ndio kilichomtofautisha Paulo wakati mwingine hata na kina Petro. Kwa sababu ukienda, pengine nikianza kusema sitamaliza, ukienda ndani zaidi utakuja kugundua Petro kuna wakati alikuwa analazimisha watu wakiokoka, yani wafuate taratibu zile za Kiyahudi kwa sababu ya prestige. Unajua Petro alikuwa haamini kwanza watu wa mataifa wanaweza kupokea wokovu. Hiyo ndio kufundisha siku nyingine. Mpaka Mungu alipomtokea kwenye ndoto akamwambia, wewe sikiliza nikwambie, yani acha ubishi. Ndio akamuonyesha ishara ya mtu wa mataifa kujazwa roho. Hey, ndio Petro akashangaa, kumbe hata mataifa wanajazwa roho. Maana unaona alikuwa na kakiburi fulani kaudini, kaujudaism. Alikuwa na kakiburi fulani kakuonu wokovu.
Sasa ni kitu gani kinachotokea? Unaona Paulo pamoja na mambo yote aliyoweza kufanya, lakini bado msingi wake unafika pale, anaongea sasa, anaanza kusema ya kwamba Mungu mimi amenitokea kama mtu aliyezaliwa nje ya majira. Lakini sasa mstari unaofuata anaanza kukiri, japokuwa mimi nimekuwa kama mtu wa nje ya majira, lakini anafika tena anasema mimi ni mdogo katika mitume. Na anaelezea hivyo ni ukweli, kwa sababu ukiangalia yeye hakukaa na Yesu. Yesu ameondoka, amemtokea, akaenda akakaa naye kivyake vyake. Maana yake tukisema kwenye rank, huyu sasa hawezi kupewa hata uongozi huyu. Maana angehitajika mtu ambaye alikuwepo. Na unajua wewe hujui Yesu alikuwa anakaaje. Kwa hapa kwenye hii nafasi tumweke mtu ambaye anajua jinsi vile Yesu alikuwa anakaa. Yesu alikuwa atembei kama wewe. Ingekuwa ni vigezo vya kibinadamu. Ndio maana Paulo anajisemea kabisa, mimi jamani, mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume. Na hapa ndipo ambapo huwa ninamshangaa Mungu. Ukijijua wewe ni mdogo na ukakubali wewe ni mdogo na ukakubali wewe hufai na ukakubali wewe hustahili, hiyo ndio siku umequalify kutumiwa na Mungu. Unachokiona ndani yako ndicho Mungu anachokiangalia. Mungu haangalii nje, anaangalia mawazo ya ndani. Na Mungu atabadilisha mawazo yako, yatakuwa ni mawazo ya unyenyekevu kwa ajili. Yaani siku utakapojiona wewe una qualify kwa ajili ya hiyo kazi, ndio umeikosa. At the end of the day, Mungu anachotaka ni credit zake. Ndio maana anawachukua hawa wadogo kuliko wote, anawaweka mahali ili watu wakiwaangalia wasione umri, wasione elimu, wasione uzoefu, wasione muonekano, waone Mungu. Hiyo ndio sababu kama tunataka neema tuendelee kuwa wadogo. Yaani hata Mungu akitupa kufanya mambo makubwa kiasi gani, isifike siku tumefika mahali tunadhani tumefanya eti kwa sababu yetu. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, jifunze kutengeneza alama zitakazomtukuza Mungu kwenye maisha yako kwa kila hatua katika jina la Yesu. Na hiyo ndio sababu mimi kwenye kila kitu Mungu anachonipa nashuhudia. In case hujawahi kunielewa, mi Mungu akinipa chochote, hata nikitoka hapa nikapata kipya na kushuhudia tena. Kwa hiyo as long as uko kwenye hili kanisa, hili ni kanisa la tunashuhudia. Yaani nikipata kakitu ambako hata wewe unakaona kadogo, nashuhudia. Kwa sababu gani? Katika kushuhudia unajiweka kwenye position ya watu wamuone Mungu kuliko kukuona wewe. Nilikufundisha hapa nikasema kuto kushuhudia nacho ni nini? Ni kiburi pia. Lazima ifike mahali ndani yako unayo nafasi ya kutukuza Mungu kwa yale anayofanya. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kienda mbali sasa, anaongea anasema nisiyestahili kuitwa mtume, alafu anaelezea kwa sababu nililiudhi kanisa la Mungu. Mstari wa 10 anamaliza anasema kitu gani? Anasema lakini kwa neema ya, hebu sema lakini kwa neema ya Mungu. Come on, sema kwa sauti kubwa, lakini kwa neema ya Mungu. Amsha mtu aseme, shika mtu aseme, lakini kwa neema ya Mungu tumekuwa hivi tulivyo. Na mimi ninatangaza kanisa hili ni neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaona Bwana anakupa huu wimbo wa kuondoka nao. Watakuuliza wewe elimu yako imekaaje? Utawaambia mimi nilifeli, nikalisiti, nikarudia, lakini kwa neema ya Mungu. Sikuwa na CV kubwa kama wenzangu, lakini kwa neema ya mimi sijazaliwa kwenye familia zenye majina yenye heshima kubwa, lakini kwa neema ya Mungu. Sio kwamba nina historia ya uongozi mkubwa kihivyo, lakini kwa neema ya Mungu. Sio kwamba sisi ndio watu bora kuliko makanisa mengine hapa mjini, lakini kwa neema ya Mungu tumekuwa hivi tulivyo leo. Lakini kwa neema ya Mungu nimepata kazi niliyoipata. Lakini kwa neema ya Mungu nimekikalia kiti nilichokikalia. Lakini kwa neema ya Mungu niko hapa nilipo. Inawezekana sina vyote nilivyovitaka kwa wakati huu, lakini kwa neema yake ninavyo hivi nilivyo navyo, na kwa sababu neema yake imenipa hivi, kesho yangu ni njema kuliko leo kwa jina la Yesu, maana neema yake haikomi. Watu wa neema waseme amen.
Anasema nimekuwa hivi nilivyo na neema ya Mungu ilivyo kwangu si bure. Alafu sasa hapo ndio anaanza kuvimba. Kwa hiyo kumbe kwa mujibu wa Biblia kuvimba inaruhusiwa, ila tu baada ya kusema lakini kwa neema ya Mungu. Na hiyo lakini kwa neema ya Mungu itokee wapi? Sikuzaliwa kwenye msimu sawa. Hakunitokea kwa wale 12 sawa. Hakunitokea kwa wale 500 sawa. Kwa Kefa sikuwepo sawa. Kwa Yakobo sikuwepo sawa. Kwa mitume wengine sikuwepo sawa. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Na mwanangu, ukijua hiyo siri, na ndio watu watakuwa wanapigana, wewe unanyamaza. Maana unajua mimi mwenyewe kwenye hii ngoma sihusiki, mimi mwenyewe sijui yanatokeaje. Lakini anasemaje? Anasema nimezidi kufanya kazi kupita wao wote. Alafu anafika mahali, angalia lugha ya umakini wa Paulo. Kila wakati anapoonyesha ukuu anajitoa. Pale juu amesema neema ilivyo kwangu ilikuwa si bure. Alafu anafika hapa anakoleza, bali nalifanyaje? Nalizidi kufanya kazi kuwapita wao wote, ili hiyo sentensi isiishe. Anasema wala si mimi. Huyu mwamba mjanja, kuna kitu anakijua. Siku utakayoanza kumpimisha Mungu na elimu yako umeisha. Siku utakayoanza kumpimisha Mungu na elimu ni nzuri, asante Yesu kwa elimu. Experience ni nzuri, asante Yesu kwa experience. Mambo mengine ni mazuri, asante Yesu kwa mambo mengine. Lakini siku na ndio maana no wonder wakati wa tabu yetu Mungu anaruhusugi hata wale waliosema tuko pamoja tutakushika mkono wapotee. Usiwalaumu wale. Mungu anachotakaga mimi nipate sifa peke yangu. Maana kuna watu wangetushika mkono wangetutangaza. Usione ni yule amekaa pale, isingekuwa sisi asingefika pale. Sasa hiyo anatoa sifa ya Mungu. Sasa Mungu, kuna watu kabisa wanakupenda na wanataka kabisa kukusaidia. Nia wanayo, sababu wanayo, uwezo wanayo, ila for some reason saa ya tabu yako hawapo. Sasa Mungu anataka ukifika mahali machozi yanatoka yasiwe na channel nyingine ya kupitia. Ni Mungu na ndio sababu Mungu pia kufanya kazi anatumiaga watu, lakini sio lazima atumie watu uliowazoea, uliowaweka kwenye list. Anaweza akatuma mtu kutoka mahali hujawahi kujua, kutoka mtu hujawahi kudhani huyo mtu anaweza kufanya kitu chochote, akaja akakushika mkono akakuweka unapotakiwa, alafu anapotea. Tunapofika mahali tunasema ya kwamba kuna mambo makubwa yametokea, kitu pekee tutaona ni mkono wa Mungu. Na ukishakubali ni mkono wa Mungu, Mungu ndio anaanza kurudisha sasa watu. Mungu anaanza kukuletea sasa neema. Mungu anaanza kukuletea sasa watu. Na ndio sababu isifike mahali ukawakasirikia watu kwa sababu ulitegemea na hawajafanya ulichotegemea. Hiyo ni akili ndogo kiroho. Kama ni Mungu aliyekuita, nenda mkasirikie Mungu kwamba Mungu umeniita, ni nini kimetokea? Acha. Kwa sababu kuna watu hapa, yani ukimuuliza maisha yako kwa nini jinsi yalivyo, ana listi ya watu. Mimi singekuwa shangazi. Kwa kweli no, yani mambo ya shangazi achana nayo. Na kuna wakati mwingine unalaumu hata watu ambao wameshakufa kwamba unajua mimi asinge kukua alikataa kunisomesha, usingekuwa mwanangu kama hauko mbali sasa hivi. Yani usingekuwa mbali hivyo hivyo, hata chochote kingetokea. Ndio kuna wale watu wanajiuliza, wewe kwa nini unaona uko hivyo? Nakwambia unajua watu hawaelewi si ni kina nani. No, yani hiyo ndio kitu. Ukiishi kwenye lawama kwenye maisha haya, hakuna wakati utatoboa. Na watu wengi wasio na matokeo ya kiroho, ya kimwili, ni watu ambao wana msululu ya listi ya watu wa kuwalaumu. Haya maisha, hata watu wao wamekupiga, wamekufukia, mwisho wa siku you are responsible kufukua shimo na kutoka mwenyewe. Hakuna mtu ambaye ameumbwa kusudi lake kuja kukusherekea wewe. Mungu akikuletea watu wa kukushika mkono, washukuru, waambie asante umenishika mkono, waheshimu. Lakini ukiona kuna, usianze kulalamika. Na mimi ndio maana watu wote ambao Mungu amewahi kunipa, kunishika mkono kwenye utumishi, Nenda, ukienda ofisini kwangu utaona wote kuna picha zao. Kwa sababu gani? I appreciate kile ambacho Mungu amefanya kupitia wao. Lakini hata isingetokea wamefanya, nisingelalamika. Na ndio maana napenda yule anasema usifurahi ndugu yangu. Adui, mimi nikianguka, yani kwenye ukoo wetu hakuna aliyewahi kuanguka akakaa. Tukiangukaga sisi tunafanyaje? Tunasimama. Tunasimama. Na katika jina la Yesu, anayeombea mabaya kanisa la Mungu Tanzania, haijalishi kuna watu wanadhani hili kanisa ndio kama linaenda kufa. Unajua kizazi, ngoja nikwambie, hichi kizazi bado tumaini lipo. Anasema Yesu, nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Inaonekana kama halina mwelekeo, lakini tupe miaka mitatu minne, ile revival tunayoililia mtakuja kuigundua imemanifest kwenye watu hawa. Kiwaangalia kama wafananii hivi, tena kidada kizuri, unaingia tu hivi, kumbe kinampenda Yesu. Sijui nani ananielewa. Anasema pale, anasema nilizidi kufanya kazi kupita wao wote. Anasema wala si mimi bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Alafu mstari, bali ni neema ya Mungu pamoja nami, mstari wa mwisho. Kwa hiyo ni neema ya aina gani anayoiongelea hapa? Ndio kiwango hichi cha nne kinachoitwa neema iwezeshayo. Sasa neema iwezeshayo inafanyaje kazi? Unaniruhusu nikufundishe kidogo namna neema iwezeshayo inapofanya kazi. Sasa neema iwezeshayo inapokuja juu ya mtu, inaanza kumpa ability ya kufanya vitu kinyume na utendaji wake wa kawaida. Yaani unapokutana na mtu yoyote mahali popote ambaye anafanya vitu kinyume na uwezo wake wa kawaida, manake nyuma yake kuna neema iwezeshayo, ambayo hiyo sasa ndio unaanza kuona huyu mtu mbona kama hatua anazozipiga hazifanani na umri, hatua anazoendea hazifanani na mambo yote yanayotokea, kuna kitu gani? Kumbe nyuma huwa kuna neema iwezeshayo. Sasa hiyo neema iwezeshayo ndio tunakuja kuiona sasa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 32 kuanzia mstari wa 24. Wakati ambapo Yakobo anakutana na malaika, kuna mfano wa neema iwezeshayo unaonekana hapa. Mwanzo sura ya 32 kuanzia mstari wa 24 pale, nipeleke haraka, natamani nimalize. 1 2 3, anasemaje? Yakobo akakaa peke yake. Ehe. Na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Sasa lishike neno mtu mmoja akashindana naye. Hapa ni wakati ambapo Yakobo ametoka kwa baba mkwe wake Labani, anataka kwenda kwenye nchi ya kwake, lakini amegundua kuna kitu kina miss kwake. Akakaa akisubiri katika maombi, akisubiri. Nabii anasema na mtu mmoja akaja akafanyaje? Akashindana naye mweleka hata alfajiri. Ni kitu gani anashindana naye? Kwa nini huyu mtu? Na huyu mtu Biblia inamwandika, lakini kumbuka huyu mtu alikuwa ni malaika, na malaika wa Bwana kule mbele uje kuandika, inaandika Bwana herufi kubwa. Ukiona hiyo Bwana herufi kubwa, huyo ni mzee mwenyewe. Sasa Yakobo kwa sababu ameshazoea maisha ya kujipambania. Yakobo ni mtu wa mbinu. Baraka ya uzaliwa wa kwanza alijipambania. Kuvuka kutoka kule kwenda kwa baba mkwe alijipambania. Kuoa mke wa kwanza alijipambania. Mke wa pili alijipambania. Kupata mali hata pale alipokuwa anapata mshahara alijipambania. Alipofika mahali hata kupata mifuko, Yakobo alifanyaje? Alijipambaniaje? Wakati wanazao madoa madoa, yule akawa anachukua akasema sasa hivi wakizaliwa madoa watakuwa ni wakoko. Yakobo akajipambania, akatengeneza ufito. Biblia inasema akatengeneza akaweka juu ya wale mbuzi walipokuwa wakipandiana, wakiona vile wanazaa ya madoa doa. Maana yake huyu ni mtu wa kufanyaje? Wa kujipambania. Kuondoka alitoroka, amefanyaje? Amejipambania. Kwa hiyo Yakobo alikuwa anaishi kwenye dunia ya kujitahidi, kama ambavyo watu wengi mnaishi kwenye dunia ya kujitahidi. Unatafuta hela, una kazi nne, ila bado huna utoshelevu. Ila kuna mtu anafanya kitu hichi kimoja, unaona mbona anaenda, we uendi. Kumbe wewe unaishi kwenye ukoo wa Yakobo wa kufanyaje? Wa kujipambania. Jina lenyewe Yakobo maana yake ni kufanyaje? Kujipambania. Kwenye somo langu, Yakobo maana yake ni mdanganyifu, mtu anayepata vitu kwa njia ya ulaghai. Amekutana na malaika, amekutana na Mungu mwenye dunia na vyote vijazavyo, anafanyaje? Anajipambania. Ndio Mungu akataka kumfundisha kitu Yakobo, ya kwamba sasa nikwambie, we kamanda ulikotoka, we ni mtu na ngoja nikwambie, mimi hakuna mtu namuelewa kwenye Biblia kama Yakobo, maana mimi kiukweli nimeishi maisha ya Yakobo. Mimi maisha yangu yote yamekuwa ya kujipambania, mpaka wakati Yesu alipokuja kuniambia Kwenye ishu ya kujipambania kuna kiwango utoboi. Utapata kula, utapata kunywa. Unajua watu wanaojipambania kwanza wana kiburi, kwa sababu they think they need nobody. Kwamba mimi kwanza hata siwezi kukopa. Kuna watu yuko bora afe na njaa ndani, lakini sio akupigie simu wewe akwambie kiongozi tu. Anaona yani wewe nitakufaidisha sana. Sasa huyo mtu ndio alikuwa mchungaji wako. Kwa unajua ukizoea kufanikiwa kwa namna hiyo, kwanza mafanikio yako hayawezi kuwa baraka kwa watu wengine, kwa sababu automatic unakuwa ni mtu stingy, unakuwa ni mtu mchoyo, kwa sababu unaamini kama nilivyojipambania na wewe kapambane. Sasa Mungu hajayaweka maisha yaendeshwe namna hivyo. Kuna wakati utafanya, lakini kuna wakati utahitaji mtu mwingine ili Mungu atukuzwe kupitia maisha yako, uwe na ushuhuda wa watu wengine katika jina la Yesu. Kwa hiyo Yakobo maisha yale yameendelea kuishi, na malaika akajua huyu ninavyomuona huyu ndio nataka nimpe taifa langu la Israeli, lakini nikimpa kwenye hali ya kujipambania mimi utukufu wangu na upataje? Maana kwa sababu kumbuka Mungu alijichagua taifa la Israeli ili afanyaje? Ili apate sifa kupitia ile taifa. Sasa imagine taifa hilo ambalo mzaliwa wake wa kwanza ama mtu ambaye ndio baba wa taifa, kwanza baraka zenyewe za kwanza kabisa kwa baba yake Isaka alijipambania, mama wa taifa alimpambania, mifugo alionayo aliipambania, baraka hata ile ya kupokea kubadilishwa jina aliipambania. Ndio maana Biblia inasema alipokutana na mtu akaanza kupigana naye mweleka, kwa sababu huyu jamaa kwenye akili yake amesha register maisha ni mapambano. Maisha leo sio mapambano, maisha ni neema. Sasa nikisema hivi naomba ni balance fundisho. Tunaamini hapa ndani katika kupambana, na ndio maana pamoja na neema tunakusanyikaga hapa siku 35, tunaomba, tunaomba, tunaomba. Lakini kwa kuomba kule haimaanishi tunampiga kabali Mungu ama tunajipambania. Tuna engage na ulimwengu wa roho, kwa sababu kuomba pia ni ishara ya unyenyekevu. Kwa hiyo hata katika kuomba sio tunajipambania, ila tunaonyesha tendo la nini? La unyenyekevu kwa Mungu. Yakobo amekutana na Mungu bado anapambana, nibariki sikuache, nibariki sikuache, nibariki. Sasa hiyo ni nzuri, lakini Mungu akasema hii kitu inabidi tuibalance. Niliongea kidogo kwa habari ya temperament kwenye darasa la uongozi. Kwa hiyo Yakobo mnajua alikuwa ni nani? Yakobo alikuwa ni melancholic, aina ya watu ambao wakitaka kitu chao wanataka, lije jua ije mvua wanataka. Mungu asema mimi na matumizi na wewe, mambo hayaendi namna hiyo. Na ndio maana anasema akashindana naye mweleka hata alfajiri. Imagine. Alafu sasa Mungu, glory be to God, alivyo wa neema, anamwacha eti Yakobo apambane naye hadi alfajiri. Alafu Yakobo yeye anadhani ana nguvu. Hiyo sasa ndio neema ya Mungu. Kuna wakati anakuja kwenye akili yako ili akuvute kwenye akili yake. Si mnakumbuka shughuli ya malaika mmoja? Haya, tuseme sio Mungu, ni malaika. Na Yesu unakumbuka siku anapotaka kuitisha kikosi cha malaika, neno alilosema, alisema hujui naweza nikamuita malaika akaja. Malaika kundi moja wanakuwa ni malegioni, ambao nimesema kwenye legioni ni kundi la watu elfu ngapi? 6,000 ndio kundi moja la malaika. Na malaika walioenda kupiga Sodoma na Gomora walikuwa wangapi? Wawili. Wakaenda kupiga mji mzima. Sasa sembuse huyu mmoja na Yakobo. Yakobo mwenyewe mtoto wa mama, usisahau kule nyuma anakaa jikoni, si nani anadaka ufunuo hapa, usisahau Yakobo mwenyewe mtoto. Lakini angalia, kumbe yeye anapambana, imefika saa 7 anapambana, imefika saa 8 anapambana, wakati yeye anadhani ana nguvu, kumbe Mungu kuna somo anataka kumfundisha. Kwa hiyo kuna wakati Mungu kuna saa anaacha tupambane, anajua tu kabisa huyu atoboi, cha kumfanya ninacho, ila ngoja ngoja apate tu kashule, au ngoja tu basi ajisikie vizuri. Biblia inasema hata alfajiri. Mstari unaofuata sasa nimalizia, anasema kitu gani? Anasema naye alipoona ya kuwa hamshindi, sasa ndio Mungu akafanyaje? Akamgusa panapo uvungu wa nini? Wa paja lake. Maana yake alipoona ya kuwa Yakobo haelewi somo, ya kwamba Yakobo, mimi nimekaa na wewe muda huu wote najaribu kukuambia si kwa nguvu wala kwa uweza Bali ni kwa Roho wangu asema. Ila kwa sababu wewe bado unang'ang'ania nguvu, sasa kwa sababu nakupenda sana, kitu alichokifanya Biblia inasema akamtegua kwenye uvungu wa paja. Sasa kumbuka andiko linapoanza linasema mtu mmoja akashindana naye nini? Mweleka. Na watu wa Mungu nieleweni, kwenye mweleka sehemu ya nguvu ni nini? Ni paja. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anavunjaga sehemu ya nguvu zetu ikiwa tunapigana mpaka alfajiri. Na ndio sababu kuna mambo ukiyapambania hayaendi. Njia nzuri ya kufanya, tafuta kiti, kaa, tafuta Pepsi baridi, kunywa, mwambie Baba, nimeliacha kwako. Kwa sababu unajua kuna wakati tunajifanya sisi ni mia, unajua nataka na what can you do by the way? Yaani unaweza kufanya nini? Ndio Mungu alipoona huyu mtu haelewi somo, ikabidi ampige sehemu ya nguvu. Inawezekana umewahi kupigwa sehemu ya nguvu yako. Inawezekana ulikuwa unapigana mweleka kwa sababu ya uchumi ulionao. Inawezekana shule yako ndio ilikuwa mweleka wako mpaka alfajiri. Inawezekana CV experience uliokuwa nayo ukadhani ndio utashinda, unapambana nayo. Sasa Mungu ili kukuonyesha sio kwa hiyo, akakutegua panapo paja, akategua pamoja na ma PhD na ma masters na ma experience na jina kubwa la baba yako na mama yako ulionayo, bado hujatoboa. Uwe unajua kuna somo unafundishwa. That is how Mungu alinipeleka kwenye jangwa kuishi kwa zero budget kwa miaka 6. Alinitegua eneo la nguvu. Mimi maisha yangu nilikuwa naamini katika kujipanga. Nimekuzwa kwenye maisha ya kujipanga. Nimekuzwa kwenye maisha ya kusevu kwa ajili ya kesho. Mimi toka nimepita kwenye kipindi cha miaka 6 cha kuishi kwa zero budget, mtu wa Mungu, mimi nafikiri ndio mtu ambaye naongoza kwa kutembea bila kuwa na hela. Siku pekee wallet yangu mimi itakuwa ina hela ni Jumapili kwa ajili ya sadaka. Maana nimeshaishi kwenye msoto kiasi kwamba nimeshakuja kugundua haya maisha bila hela inawezekana. Na sikufa. Sasa si unanijua mimi siamini katika umaskini. Lakini kukwambia hiyo kauli uwe unajua nimevunjwa. Kwa kuna wakati mpaka na mke wangu ndo wewe sasa utaishije? Naambia hivyo. Yaani maana yake tayari nilishateguliwa sehemu ya nini? Ya nguvu zangu. Biblia inasema sasa, unaona alipomtegua pale ilikuwa ni sehemu ya Yakobo kupata utulivu. Kwa hiyo unajua kama sehemu ya mieleka nguvu ni paja, alipomtegua inawezekana Yakobo alipiga kelele moja aya, alafu ndio akakaa akatulia, ndio Mungu akapata utulivu wa kuongea naye. Maana yake asingeteguliwa huyu kwa karakta yake, asingesikia. Yeye alikuwa anapigana vita ya nguvu, kumbe alihitaji kusikia. Kwa imani twajua ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno. Yakobo hakuhitaji ngumi, hakuhitaji mieleka, alihitaji neno. My God. Na ndio maana kuna wengine mnateguliwa ili uje kanisani usikie neno. Maana Mungu anajua wewe ukiwa kwenye nguvu zako huji chechi. Kwa hiyo pastor, tuna safari. Wewe safari umeanza kusafiri wewe. Wewe amesafiri Malkia wa Sheba na hakufika. Kaini amesafiri na hakuwahi kufika. Wewe unasafiri wewe. Kaini alipigwa hiyo kitu inaitwa no destination. Kapigwa alama, anatembea, ana speed ila hafiki. Wewe itakuwa wewe. Ndio unaona unapigwa kwenye eneo la nguvu lako. Alafu tukiita maombi ya Jumatano upo. Tukiita Alhamisi upo. Tukiita wamama upo. Tukiita sikukuu ya watoto upo. Unasema alafu katika kuwepo kwako ndio Biblia inasema, asante Roho Mtakatifu, anasema ukateguka uvungu wa paja. Yakobo alipokuwa akishindana naye, mistari inayofuata anamalizia anasema kitu gani? Anasema mstari wa 26, akasema naam niache, maana kumepambazuka. Bado kateguliwa, lakini kumbe mwamba kashikilia kwamba kiongozi squachi. Sasa hii kila mtu anaifundishaga kwenye kona yake, lakini leo usikie ufunuo wa Roho Mtakatifu. Yakobo hakuhitaji kung'ang'ania, alihitaji neno. Na ndio maana hata ile baraka haikuwa alimpiga ndio akabarikiwa, Alipomwambia sikuachi usiponibariki. Japokuwa pia hii karakta tunajua kuifundisha wakati mwingine, hii ya kung'ang'ania nayo ni nzuri. Usipokuwa nayo hii kuna wakati hutoboe. Hii ni nzuri lakini sio ya leo. Nipeleke mstari unaofuata. Mimi najipenda navyohubiri na Roho Mtakatifu ananihubiria. Kama wewe upendi mimi napenda. Mstari wa 27 akamuuliza jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Kumbuka Yakobo akiwa anatoka kwa baba yake kwenda kuanza kujitafutia, swali hili ndo aliulizwa, jina lako ni nani? Kwa sababu ni mzee wa kujipambania, akasema mimi naitwa Esau. Sasa kumbe alikutokea wakati ule akaanza kutembea kwenye yoke ya nani? Ya Esau. Ndio malaika akasema, Yakobo, sikiza nikwambie, ile jina la Esau, Esau yule ni mvivu, yani yule tulishamalizana naye. Okay, na wewe pia ni unajipambania, lakini sasa jina lako unaitwa nani? Yakobo nafikiri ndio akapata somo. Akasema huyu kama mpaka sasa hivi haijatokea, nimwambie tu ukweli. Akamwambia jina langu mimi ni mdanganyifu. Ndio maana ya jina Yakobo. Jina langu mimi ni mtu wa mbinu mbinu. Mimi jina langu mimi ni mtu wa mbinu. Hata hawa kondoo hawa niliokuja nao, kiukweli kiongozi hawa hawakuzaa kwa njia ya kawaida. Hawa niliwatengenezea nini? Mazingira. Na kazi ya kutengeneza mazingira sio ya kwangu, ni ya Mungu. Ndio akamwambia sasa, mstari unaofuata 28 anasema akamwambia jina lako hautaitwa tena. Lishike neno, akafanyaje? Akamwambia. Maana yake kwa imani twajua ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vilitamkwa na nini? Kwa neno. Hapo mwanzo kulikuwa na nini? Na neno. Naye neno lilikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno lilikuwa ni nani? Ni Mungu. Na vyote vilifanyika katika huyo neno. Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema akawabarikia, alipowabarikia akawaambia. Kwa hiyo kumbe Yakobo alikuwa ana nguvu za misuli, alikuwa ana experience, alikuwa ni mtoto wa tajiri. Yakobo ni mjukuu wa tajiri na mtoto wa tajiri. Baba yake ndio Ibrahimu aliyekuwa ana jeshi la kupigana na taifa, babu yake. Baba yake Yakobo ndio Isaka aliyekuwa tajiri kuliko taifa la Misri, mpaka wa Misri wakamfukuza, lakini hajatoboa. Kwa hiyo issue sio background, issue sio familia aliyozaliwa, issue sio alikotokea. Yakobo hakuwahi kuwa na neno. Kumbuka kilichomfanya Isaka kuwa tajiri ni neno la Bwana. Kilichomfanya Ibrahimu kuwa vile babu yake ni neno. Kwa hiyo hichi kizazi cha tatu kilikosa neno. Katika jina la Yesu, Bwana akakupe neno la kwako, neno kwa jina la Yesu. Anasema akafanyaje? Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana. Ona Mungu alivyo na upendo. Nani anayeshindana na Mungu? Anasema washindanao na Bwana watafanyaje? Watasagwa tiki tiki. Lakini kwa sababu Mungu neema ni kutengenezewa mazingira, Mungu anatengenezea mazingira Yakobo hao yameshinda. Ni kama wewe unavyochezaga na mtoto wako, sijui kama unachezaga naye. Wa kwangu mimi nachezaga naye mieleka. Kuna wakati tukienda tunaweka godoro chini, anakuja ananirukia, akinirukia nasema aah! Nikisema aah, anashangilia, anajua ameshinda. Hivyo ndio Mungu anapenda watoto wake. Anamwambia umeshinda na wanadamu na Mungu umeshinda. Yaani aliyemtegua mguu mwenzie anamwambia aliyeteguliwa umeshinda. Kuna wakati Mungu anatuacha tujipambanie, tujipambanie, alafu anakuja anatokea, anatupiga kwenye nguvu yetu, tunatokezea upande wa pili, alafu watu wakikuangalia. Mungu yeye ana shida, anaacha uonekane umeshinda. Watu wanakuambia unajua yule pastor ni mpambanaji sana. Hakuna cha mpambanaji mwanangu, ni neema tu ya Mungu. We hujui maisha yangu ya sirini. Ni neema tu, ni neema tu. Unajua wewe pastor anaomba masaa mengi. Yaani hiyo ya kuomba masaa mengi Mungu ameiweka tu nje ili we uone nimeshinda, lakini kimsingi hakuna siku nimewahi shinda. Aya, anasema nawe umeshinda. Biblia inasema mstari unaofuata anamaliza anasema, Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini unaniuliza jina langu? Unajua hili swali la kwa nini unajiuliza jina langu, maana yake Mungu alikuwa anajitambulisha, mimi ndio yule ambaye ulikutana naye Betheli ulipolala juu ya yale mawe ukaona malaika wanapanda na kushuka, ndio mimi. Na ili kuthibitisha hilo, mstari unaofuata Anasema, akamuuliza kwa nini unaniuliza jina langu? Alafu akafanyaje? Akambariki. Kwa hiyo neno huwa linaanza, baraka inafuata. Ndio maana sisi tunapenda neno. Sisi tunaweza tukachelewa kwenye chochote, ila sio kwenye neno. Tunapenda kwa sababu neno ndio linaloamuru baraka. Alipombariki, mstari unaofuata Yakobo anathibitisha, anasema Yakobo akapaita mahali pale Penieli, maana alisema nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Tafsiri nyingine angesema hivi, nimekutana na neema uso kwa uso, ndiyo maana nafsi yangu imeokoka. Maana hakuna aliyemuona Mungu akaishi. Unakumbuka Musa alitengenezewa mazingira ya kuzibiwa mkono namna hii. Yakobo ametengenezewa mazingira ya kuficha identity. Mungu akaja kwa umbo la malaika. Na ndio maana nasema na nafsi yangu imefanyaje? Maana yake Yakobo yule wa sikuache usiponibariki, sikuache usiponibariki, na Yakobo huyu wa maana nimeonana na Mungu uso kwa uso, nafsi yangu imeokoka, ni Yakobo mnyenyekevu tayari huyu. Maana yake nguvu yake imeshafika mahali imevunjwa, ndio Yakobo anakuja kujilaumu. Yani inawezekana ndio anapiga magoti wakati mwamba anaondoka kwamba kumbe alikuwa ni Mungu yule baba yangu amenisimulia na sikuwahi kujua. Ndio maana Yakobo, maana yake kwenye tafsiri nyingine hili andiko lingeweza kuandikwa hivi: ole wangu mimi, maana nimekutana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Lakini Mungu katika dimension zake aliamua kujithibitisha kwa Yakobo kama neema. Neema ya kiwango cha nne inachoitwa neema iwezeshayo. Kwa hiyo Yakobo ameweza sio kwa sababu anaweza, ameweza kwa sababu amewezeshwa na Mungu mwenye jina la neema iwezeshayo. Sababu kumbuka yule Mungu ndio Bwana, ni mtu wa vita, Jehova ndio jina lake, lakini kwa watoto wake hapigani vita, kwa watoto wake anacheza nao. Ndio akamwambia mwanangu, hii hapa imepita. Ona mstari unaofuata anasema kitu gani, ili ujue alikutana na neema. Mstari wa 31 anasema kitu gani, ili uone alikutana na neema. 31 anasema jua likamzu. Sasa hili jua nitakuja kufundisha maana yake kitu gani. Maana yake it was declared a new day, a new season for Jacob. Hili jua nitakuja kukuonyesha kodi yake kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12, wakati yule mwanamke anashuka ambaye anajua ambalo ni mataifa makabila 12 yanayotokea kwa nani? Kwa Yakobo. Hiyo nitakuja kufundisha. Maana yake hapa lile jua lilipotokea, umewahi kufika mahali ambapo baada ya kukaa na mzigo mrefu moyoni, kuna siku unaamka ni kama kuna kitu kinatuliwa, alafu kama kuna light unaiona mbele. Yaani ni mchana ila kuna mwanga unauona ndani yako. Ukiona hiyo mwanangu ngoma, jua it has been declared, na ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba destiny, jua limetuzukia. Tunaingia kwenye msimu mpya wa kutembea katika ishara na ajabu tena katika jina la Yesu Kristo. Anasema jua likamzukia, akachechemea sababu ya paja la mguu wake. Lakini kumbuka alikuja hachechemei, ila hana jina jipya na bado kuna kiza. Lakini sasa hivi ameondoka, anachechemea, ila jua limemzukia na jina jipya la ahadi analo. Kuna vitu vingine unaweza ukavililia, Mungu anaweza asivirudishe, ukaonekana kama unachechemea, lakini katika kuchechemea kwako simama kwa miguu yako, mpe Yesu makofi ya sifa na utukufu pale ulipo kama unapenda. Sio kila kilichoondoka kwenye maisha yako kitarudi. Kuna wakati Mungu ataacha uchechemee kama alama ya neema. Watu wataona huyu mtu mbona hatembei vizuri, lakini ana matokeo na neema kubwa kwenye maisha yake. Unasema nilikutana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu iliokoka, na kama alama ya kwamba nilikutana naye ameniacha. Sio wote waliokuacha utaomba watakurudia. Kuna wengine hawatakurudia, itabaki alama ya kudumu. Utaonekana kama unachechemea, ila wewe ndani unajua Mimi nachechemea lakini hamjui nini. Jua limenizukia katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, anza kumshukuru Bwana kwa maneno yako mwenyewe, kwa ujumbe wa neno lake aliyouachilia. Anza.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.